Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiwa tumerudi tena katika darsa ile ile ya 15 iliyomo ndani ya kitabu chetu cha Durusul Lughati al-Arabiyyah li ghairi an-natiqina biha, sawa na juzuu ya kwanza. Na leo tuangalie katika muktasar khulasatu hadha dars, ufupi na muhtasari wa darasa hii ya 15. Darasa ya 15 ilikuwa imefundisha vitu vingi, lakini katika jumla kuu za vitu hivyo ni dhamirul mukhatabat, dhamiri za wenye kusemeshwa wanawake na kadhalika. Tumesoma dhamiri za wenye kusemeshwa wanaume, lakini pia tukachukua jumla ya dhamiri zote kwa ujumla wake, tukiangalia mafungu yake ambayo tusema ina mafungu matatu, na tukaangalia idadi zake, tukaona idadi ya dhamiri ni 12, na tukaona aina zake, nazo aina zake ni 7. Lakini pia ukiangalia katika upande mwingine kuna kitu kinachoitwa qabla, qablu na ba'du. Tukasema hii qabla na baada vinakuwa mudhaf vinapokaa, na kinachokuja baada yake kinakuwa mudhafun ilaihi. Lakini pia hapo kuna maelezo endapo mtu atakuwa mvumilivu na kuwa na subra kusoma vitabu mbalimbali kwa muda wa baadaye, ataiona na kabla na baada kitu gani kinafuata baada yake. Wallahu ta'ala a'lam.